Shukran za dhati kwa kujiunga na taarifa zetu hapa QTV, ikiwa ni wakati mwingine ambapo tunaungana nawe kwenye toleo letu la mchana, ikiwa ni siku nyingine ya Jumanne, kukupasha yale ambayo tumekuandalia kwenye taarifa zetu. Hakika hii leo utakuwa nami Daniel Mule na nakupa mwaliko ili uwe nami hadi tamati. Tuanze kwa kuangazia taarifa ambapo miongoni mwa manusura 11 waliokuwa wakiuguza majeraha katika hospitali ya Olenguruone kutokana na machafuko ya vita vya kijamii Mau Narok, 9 wameruhusiwa kuondoka na kwenda nyumbani baada ya kutibiwa. Hayo yanawadia huku shirika la Msalaba Mwekundu likitoa misaada ya vyakula na bidhaa za matumizi kwa wenyeji zaidi ya 2000 ambao walifurushwa kwao na ambao kwa sasa wanapiga kambi katika shule ya upili ya Olenguruone.
Simoru baada ya vita vya kijamii kuzuka. Zaidi ya nyumba 300 zimeteketezwa.
So far manyumba ile imechomeka ni kama 350 ile imechomwa. Wale watu wamepata majeraha ni watu 22, na wale watu wamepoteza maisha yao ni watu wawili.
Wenyeji waliojeruhiwa kwenye vita hivyo wamekuwa wakipokea matibabu katika hospitali ya Olenguruone. Kwa sasa ni manusura watatu wamesalia humo baada ya wengine 9 kuruhusiwa kwenda nyumbani.
Leo umetulia kidogo kuanzia jana, hakuna nyumba wameendelea. Na sisi hawa ni majirani wetu, sisi tunataka amani na amani ndio mzuri juu mambo mingi inaharibika.
Mau Forest imetuletea shida kwa watu wa nje kutoka na kuja kuishi katika Mau Forest. Tunataka kuomba tukiwa jamii ya hapa, serikali ituangalie kwa hasara tulipata.
Hatujawahi chukua shamba, hatujachukua kitu ingine, hatujaangusha miti, sisi ni marafiki na miti. Lakini wale watu wamechukua mashamba, wako na title deed fakes kutoka River Road, ndio wanatusumbua. Wakitolewa misituni wamekataa kutoka.
Shule ya upili ya Olenguruone imegeuka nyumbani mwa baadhi ya wenyeji zaidi ya 2000 ambao wamefurushwa kutoka kwao. Shirika la Msalaba Mwekundu limekuwa likitembelea wenyeji hao kuwapa misaada.
Na kuna mtu mmoja anaitwa Toltol ambayo sisi tunaona kama ni moja ambayo wanahusika na hiyo uhalifu. Ile kuna militias group iko forest ambayo iko na bunduki na inahusikana na huyu jamaa ambayo serikali jana ilisema kufikia leo atakuwa ameshika. Lakini tulishangaa kwa sababu hiyo mtu amekaa mwaka 2 akitafuta. Sasa sijui serikali inatafuta mtu mmoja mwaka 2.
Kwa sasa maafisa wa usalama wanaendelea kuwasaka watuhumiwa wanaoaminika kuchochea machafuko hayo. Hayo yanawadia baada ya waziri wa usalama Joseph Nkaissery pamoja na viongozi wengine kuzuru eneo hilo na kuonya kuwa yeyote atakayepatikana nje wakati wa usiku katika eneo hilo atakamatwa mara moja. Vincent Oduor, QTV.
Na mtazamaji, tukigeukia swala lingine, matokeo ya mtihani wa KCPE wa mwaka huu yanatarajiwa kutangazwa hapo kesho, ambapo watahiniwa wapatao 950,000 watapata matokeo yao. Watahiniwa wa mwaka huu waliofanya mtihani baada ya walimu kuwa kwenye mgomo kwa wiki 5. Na Jumatatu hii mwenyekiti wa KUPPET Omboko Milemba alionya TSC dhidi ya kuadhibu walimu kutokana na wizi wa mitihani. Mtihani wa mwaka huu umekumbwa na visa vya udanganyifu na baadhi ya walimu walikuwa wameshtakiwa kwa kuhusika na wizi wa mitihani hiyo.
Mitihani ya kitaifa mwaka huu ilikumbwa na visa tofauti vya wizi wa mitihani, huku hata walimu wakihusishwa kwa kuwasaidia wanafunzi kuiba. Waziri wa Elimu Fred Matiang'i anatarajiwa kutangaza matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCPE Jumatano hii. Mwaka huu watahiniwa wapatao 950,000 ndio waliofanya mtihani huo. Ikilinganishwa na mwaka jana, idadi ya watahiniwa wa KCPE imeongezeka kwa 40,000. Kwa mujibu wa afisa mkuu mtendaji wa baraza la mitihani la KNEC Joseph Kivilu, mfumo uliotumiwa kutangaza mtihani mwaka jana ndio utatumiwa mwaka huu. Hii ina maana kuwa hawataorodhesha wanafunzi au shule bora. Watahiniwa mwaka huu walifanya mtihani baada ya walimu kushiriki mgomo wa wiki 5 wakitaka nyongeza ya mishahara yao. Walimu waliripotiwa kuwa miongoni mwa waliochangia kwa wizi wa mitihani. Baadhi yao walitiwa nguvuni na hata kufikishwa mahakamani.
The reason why they were arrested is because they were in possession of unauthorized examination materials, which is contrary to section 27(1) of the Kenya National Examination Council.
It is absolutely illegal. It is wrong for anybody, including newspapers, including newsmen and women like you, to transmit whether a real exam or a fake exam. In fact, if you do that and you are caught, it is punishable by a maximum sentence of 10 years. 10 years. You can also be fined 2 million shillings or both.
Hofu ni kuwa huenda baraza la mitihani likafutilia mbali matokeo ya shule nyingi katika maeneo yaliyokumbwa na visa vya udanganyifu. Mwenyekiti wa chama cha KUPPET Omboko Milemba ameionya TSC dhidi ya kuwaadhibu walimu wanaotuhumiwa kuiba mitihani. Diana Rose, QTV.
Na tukisalia na masuala kama hayo ya elimu, elimu imefanikishwa na maji safi jangwani yaliyo nadra kupatikana kwa wanaoishi katika wadi ya Masol, kaunti ya Pokot Magharibi. Na japo serikali ya kaunti inajaribu kukata kiu ya wakazi hapa cha kupata elimu kwa kujenga shule ya upili ya kwanza, washikadau wanaitaka serikali kuu kujenga shule nyingi, kwani watoto wengi wanasomea chini ya miti.
Tarehe 16 Disemba mwaka 2015 itasalia kama sikukuu miongoni mwa wakazi wa kijiji kidogo cha Masol huko Pokot ya Kati. Kinachovutia wengi wanaozuru eneo hili ni mandhari ya kuvutia. Kijani kibichi kinatanda kote unapopita, mandhari safi ya eneo la kustawi kwa binadamu na wanyama. Hata hivyo, wahenga wanavyosema ni kuwa hata waridi lina miba, changamoto ambazo wakazi hapa wanaendelea kuzihisi hadi sasa.
Tulikuwa tunaishi hapa zamani, na zamani hapa kwa tuna jirani yetu hapa chini Turkana, mpaka siku nyingine tukakuja, tulikuwa nakuja kwa familia sisi kama tulikuwa tunaishi hapa chini. Sasa tulihama. Pia tulihama sasa wakafahamia nini shule hii sasa. Sio hata shule hii sasa hakuna mabati.
Ukosefu wa elimu ya kuwatosheleza vijana wa eneo hili ni kama mwiba ambao unadunga mwilini mwao.
Tunasoma chini ya miti. Na saa hizi ndio tunataka tushike hao. Hata ECDs we need to create ECD tupate base ya hii watoto kwa sababu hao ndio pioneer sasa ya elimu katika sehemu hii, and we need to tap it very well so that wale baadaye watakuja to change generation ya hii watu.
Kwa maelfu ya vijana ambao maisha yao ya usoni yanategemea elimu, wanaolelewa hapa hushuhudia changamoto kubwa kuendelea na maisha yao kutokana na nafasi za kusoma kuwa chache mno. Ni baada ya miaka 52 ya uhuru ndiposa gavana wa kaunti hiyo Simon Kachapin alivuka nyika, mito na mabonde kufika hapa kuzindua shule ya kwanza ya upili itakayowasitiri vijana kutoka eneo zima la Pokot ya Kati.
Some 1.5 million as CDF, and the county government have put about 7 million to build a secondary school called Masol High School. We are going to build in Lokarkar, and the money is already given.
Ni katika mandhari hii ya kuvutia ambapo uhasama wa wizi wa mifugo unaendelea kukithiri, hali ambayo jamii husika sasa zinasema kuwa zinataka sauti za risasi kuzimwa na zile za mashine ya maendeleo kusikika. Hifadhi ya wanyama na mazingira ya Masol ikisitiri pia binadamu ambao mara kwa mara hujipata katikati ya ghasia hizi. Ili eneo hili kufuatana unyo kwa unyo na dunia inayoendelea, kuna haja ya daraja la kudumu kwenye mto Weiwei kujengwa ili kuhakikisha kwamba kijiji hiki hakikatizwi tena na maendeleo yanayoshuhudiwa kwengine. Leila Mohamed, QTV.
Kwingineko, mamia ya maskota kutoka eneo la Ganda huko Malindi wameiomba serikali kuwagawia ardhi ambayo inasemekana kumilikiwa na familia ya Mazrui na mabwanyenye wengine. Wakiongozwa na viongozi kutoka eneo hilo, maskota hao wanadai kuwa ardhi hiyo ilinyakuliwa kutoka kwa mababu zao katika miaka ya 90 na familia ya Mazrui. Kulingana na mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Kilifi, Aisha Juma, itakuwa jambo la busara kwa serikali kuyanunua mapande ya ardhi ambayo yanamilikiwa na mabwanyenye ili kuwagawia maskota hao kama ilivyofanya katika shamba la Waitiki. Naye mwakilishi wa wadi ya Ganda, Rickson Mulanda, ameelezea masikitiko yake kuwa namna watu wengi wasio wenyeji wa eneo hilo wanazo hatimiliki za ardhi ilhali wenyeji wanahangaika. Hata hivyo, huenda juhudi na matumaini ya maskota hao yakapata pigo, kwani kulingana na hali ilivyo, hatimiliki za mashamba wanaotarajia kupewa zingali zinatambulika, ikiwa ni baada ya kuwa na wamiliki wa ardhi hiyo kwa miaka 98.
tangu mwaka 1908.
Zangu, wimbo ni ule ule.
Sijaona hawa watu na hii title hii.
Koti haitoi haki ya ardhi, na ikipeana manake wa matajiri. Sisi nimesikia rafiki akisema hapa shamba la Waitiki limenunuliwa, ni kweli, lakini mimi nataka nimwambie Mheshimiwa President wangu Uhuru Kenyatta kwamba ndani ya pwani tuna matatizo mengi ya ardhi, na tunataka ikiwa kweli ameamua kununua mashamba kwa mabwenyenye na kupeana masquatters ndani ya pwani, basi asiishie pia Waitiki, ikawa ncha yeye mpe yeye. Ikawa ni kwa sababu yeye ni Waitiki ndio maana shamba limenunuliwa, manake itakuwa ncha yeye mpe yeye. Lakini huku kwengine kwa sababu ni kina Charo na kina nani kama vile, tunamwambia ikiwa kweli ameamua kufanya hivyo, basi isiishie Waitiki, hata hapa Ganda na Malindi tuna shida kama hizo, aje anunue tupewe pesa.
Na Wakenya wameombwa kudumisha undugu na kufurahia tofauti zetu za kidini kama njia moja ya kuleta utangamano. Ni mwito wa viongozi wa Kiislamu kutoka kaunti ya Garissa ambao wamewataka waumini wa dini hiyo kueneza amani kama mafundisho ya Mtume Mohammed ambavyo yanaelekeza. Viongozi hao walikuwa wakizungumza katika sherehe za kuzaliwa kwa Mtume Mohammed za Maulidi huko Garissa, ambako Waislamu waliowasitiri ndugu zao wa Kristo wanatokea, na katika shambulio hilo la kigaidi la Mandera hivi majuzi. Katika mafundisho ya Mohammed wanahimizwa kueneza amani kama dini na Mtume alivyofanya katika maisha yake. Kuna haja ya Wakenya kutokubali kugawanywa kwa misingi ya kikabila au kidini. Na mtazamaji, kufikia hapo ToleoLaMchana litatua kwa muda. Tukirejea tutaangazia taarifa zaidi.
Karibu tena mtazamaji kwenye sehemu yetu ya pili ya ToleoLaMchana. Waziri wa Utalii Najib Balala amesisitiza umuhimu wa ujenzi wa daraja la kuunganisha kaunti za Mombasa na Kwale kwa minajili ya kukuza uchumi na sekta ya utalii nchini. Aidha, amewataka wamiliki wa hoteli kupunguza ada ambazo wanawatoza watalii wa humu nchini na wanaotoka katika mataifa ya kigeni ili kuwavutia watalii wengi ambao huzuru taifa hili kwa sababu ya malipo ama ambao hukosa kulizuru taifa hili kutokana na malipo ya juu.
Pwani ya Kenya imekuwa kivutio kikuu cha utalii nchini, na si tu kwa watalii kutoka mataifa ya ugenini bali pia kwa Wakenya. Hii ni kutokana na mandhari ya eneo hilo pamoja na ufuo wa bahari. Aidha, kama njia ya kuimarisha utalii wa kanda ya pwani, Waziri wa Utalii Najib Balala alidokeza kuwa wizara yake itafanya kazi kwa ukaribu na kaunti za pwani ili kuboresha uchumi kupitia utalii na vivutio vya watalii. Hivyo basi kukabili changamoto zinazokumba utalii katika eneo hilo. Balala alikuwa akizungumza katika hafla ya muungano wa washikadau wa sekta ya utalii wa pwani.
What are the actual problems? And the first thing what I want to do is build partnership with the county governments. Jumuiya ya County ya Pwani. That is the organization I want to partner with. Because the economy is mainly relying on tourism. We must engage them, we must make them understand, they must appreciate our role, and there's no competition between national government and county government. There's always complementary.
Wakati huo huo, Balala aliunga mkono wazo la serikali za Mombasa na Kwale wa ujenzi wa daraja la kuunganisha kaunti hizo mbili ili kuboresha na kurahisisha usafiri katika eneo hilo. Hii ni pamoja na upanuzi wa uwanja mdogo wa ndege wa Malindi ili kuwepo na ndege zaidi zitakazotua na kupaa kutoka uwanja huo.
Only the alternative bypass and the route, but we need a solution permanently to resolve the issue of the Likoni Bridge. If Hassan Joho has a plan, we will complement that plan with the national government and have one plan as a country so that we can be able to resolve our problems. The other major project which I think we need to resolve, and I'm already in discussion with the Minister of Transport, is the expansion of the runway of Malindi Airport. We must have an expanded runway, so 600-700 meters more, which will allow airline to come and fly directly to Malindi. I think it will resolve the problems of 4-hour traffic jam from Mombasa to Malindi.
Aidha, aliwataka wamiliki wa hoteli kupunguza ada wanazowatoza watalii, kwani kulingana naye watalii wa kutoka mataifa ya kigeni na hata wa humu nchini wanatozwa ada za juu sana licha ya serikali kuweka mikakati ya kuwavutia watalii wengi. Alionya kuwa kuongezeka kwa ada hizo huenda kukawafanya watalii kususia kuja Kenya na kuchagua mataifa mengine.
Let's be realistic about it. We are overpricing ourselves as a destination. Both, every cost is high. So we need to rethink together. The government has given incentives of almost a billion shillings in attracting more tourists here to this region. I want to see the Kenya Association of Hotel Keepers. How much money are you reducing to attract tourists as well? So if we make it expensive, then we will not attract tourists.
Kufikia mapema Disemba mwaka huu, jumla ya meli 6 zimewasili katika bandari ya Kenya na kuongeza idadi ya watalii humu nchini ikilinganishwa na mwaka jana. Aidha, ndege za kibinafsi za kukodesha huwasili kila juma na watalii na zinatarajiwa kuendelea kuwasili hadi mwezi Machi mwaka ujao. Ikikumbukwa kuwa kama njia ya kuwavutia watalii wengi, serikali chini ya Wizara ya Utalii ilipunguza ada za ndege hizo kutua katika uwanja wa Moi. Eunice Omolo, QTV.
Na sasa mtazamaji, kwenye taarifa ya kuvunja moyo ni kwamba wazazi wa mtoto Jeremy Kuria Kamonde wanaomboleza kifo cha mtoto huyo ambaye alipatikana akiwa amekufa ndani ya bwawa la maji karibu na kwao katika kijiji cha Kirima huko Naivasha katika kaunti ya Nakuru. Jeremy amekuwa akitafutwa tangu alipopotea siku ya Krismasi.
Ilikuwa ni hali ngumu moyoni kwa bwana huyu Joseph Kamonde kupokea uhalisia kuwa mwanawe ambaye amekuwa akimsaka kwa siku kadhaa sasa hayuko tena. Hali ya simanzi na majonzi iligubika kijiji hiki cha Kirima mpakani mwa kaunti ya Nakuru na Nyandarua katika eneo la Naivasha jioni mwa Jumatatu hii Baada ya mwili wa mwenda zake Jeremy Kuria kupatikana ukielea kwenye bwawa la jirani ya nyanya yao.
Kama demu kama ine hivi, tukapitia ile ya chini, ile ingine ya juu, halafu tukaenda hii ya mkoro wake tukamkosa, lakini amba tuliona kuna majani ka hii, lakini hakuonekana juu. Sasa kuingiza mti, kwa sababu tulikuwa tunatumia mti, tukamwona na tulimuona na huyu anaitwa Mdu.
Nimemtafuta kwingi, nikielezewa alipitia hapa, alipitia pale, lakini unfortunately alianguka kwa damu ya jirani.
Mwenda zake Jeremy Kuria alikuwa kafika hapa kwa nyanyake akiwemo na dada zake kutoka nyumbani kwao huko Ngong kwa sherehe za sikukuu kabla ya kukumbana na mauti yake. Kwa wakati fulani doa liliingilia hatua za utafutaji wake baada ya kutoweka, kwani kuliwahi jitokeza matapeli waliodai hela za ukombozi. Sami Kabiru aliye mwenye bwawa hili alikuwa zake sikukuu ya Krismasi katika eneo la Mai Mahiu na hivyo hakuwa amelizuru kwa wakati wote huu.
Hata siku hiyo mimi siku hapa, nilikuwa Mai Mahiu pamoja na bibi yangu. Sisi tulipigiwa simu tukiwa Mai Mahiu, tukaambiwa mtoto wa Kamonde amepotea.
Mvua ambayo imekuwa ikinyesha katika sehemu nyingi nchini imesababisha kufurika kwa bwawa nyingi hapa na hivyo kugeuka hatari kubwa haswa kwa wana wachanga. Hapo jana polisi wa Naivasha walitoa tahadhari kwa wazazi na wandani wa karibu kuchukua tahadhari kwa wana wadogo na haswa wale wanaozuru sehemu za mashambani kutoka sehemu za miji kutokana na kufurika kwa mito.
They should take care of children. They should know who is taking care of their children. There are also rivers around. If a river is flowing which is near home, you should be having somebody to take care of the children.
Lakini kwa yote tunasema ni Mungu hupeana na ni Mungu huchukua.
Mwili wake ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhi mili cha hospitali ndogo ya kaunti mjini Naivasha. Willy Njiru, Runinga ya Q, Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru.
Hakika hali ya kuhuzunisha hapo, nasi tunatuma ujumbe wetu wa makiwa kwa familia ya mwenda zake. Katika taarifa nyingine, wachuuzi wa soko la Kitengela pamoja na wakazi wa mji huo wameikashifu serikali ya kaunti ya Kajiado kwa kukosa kuzoa taka mjini humo. Mirundiko ya taka mjini humo inawakera wakazi, huku wakihofia kuzuka kwa kipindupindu kama ilivyokuwa katika eneo la Athi River katika kaunti jirani ya Machakos.
Wachuuzi wa soko la Kitengela wanaendelea na biashara zao kwenye mandhari iliyojaa harufu mbaya, uvundo unaotokana na mrundiko wa taka ambao ndio taswira ya sasa ya soko hili. Ndiposa wachuuzi wanateta.
Sisi tunaona shida kubwa ya hii takataka, na sisi kama wakazi wa Kitengela, wafanyabiashara, tunahofia magonjwa yanaweza tokea kutokana na hii takataka ambayo iko mahali hapa, ambapo sisi hatuelewi majukumu ya County Council haifanyi itekelezi wajibu wake.
Huku mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu ukiripotiwa katika eneo la Athi River katika kaunti jirani ya Machakos, hofu yao ni dhahiri.
Hata upande wa ndani kule ndani kuna takataka mingi sana, ingine imeanza kutolewa nje na imechukua muda.
Kwa mujibu wa wachuuzi na wakazi wa mji huu, taka haijazolewa kwa muda wa wiki 3 sasa, licha ya malipo wanayotozwa kwa huduma hiyo na serikali ya kaunti ya Kajiado. Si sokoni tu kuliko na taka, mjini kote ikiwemo mitaa ya makazi ya Kitengela, hali ni hii. Wito wa wachuuzi na wakazi wa mji huu ni kuwa wale wanaohusika na kuzoa taka watekeleze wajibu wao kama njia ya kupunguza uwezekano wa mlipuko wa magonjwa yatokanayo na uchafu. Alex Kiarie, QTV.
Baada ya kuangazia hali hiyo, mtazamaji, sasa tunageukia taarifa zetu za spoti ambapo raundi ya 16 bora makala 37 ya michuano ya Kothbiro itakamilika hii leo ambapo mechi mbili zimeratibiwa kuchezwa katika uwanja wa Ziwani, eneo bunge la Kamukunji. Flamingo itashuka uwanjani katika mechi ya kwanza dhidi ya Umeme All Stars, kisha Masa itapimana nguvu na Intercity alasiri ya leo. Katika matukio ya hapo jana, Humphrey Mieno wa Sofapaka na Carlson Mweresa wa Ushuru waliipa Opitos ushindi wa magoli 2-1, huku Anthony Rupande akiifungia Terra Squad bao la kufutia machozi. Katika mechi nyingine iliyochezewa katika uwanja huo, bao la pekee la Athman Boke liliipatia Pumwani All Stars ushindi dhidi ya Githurai All Stars, nao Headquarters wakaishinda Shafco kwa goli 1-0.
Na huko ughaibuni, timu ya Arsenal imefika kileleni katika ligi kuu nchini Uingereza, huku macho yote yakielekezwa katika mechi ya usiku wa leo ambapo Leicester City itakang'ania uongozi wa ligi hiyo dhidi ya timu ya Manchester City katika uwanja wa nyumbani wa Etihad. Huku hayo yakijiri, Van Gaal amedokeza kuwa habanduki Man United licha ya sare tasa dhidi ya Chelsea hapo jana.
Arsenal waliacha nyuma makovu ya kichapo walichopata dhidi ya Southampton kwa kuandikisha ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Bournemouth uwanjani Emirates.
Takes it around Cook. Daniels holds him up and blocks it for the corner.
Mesut Ozil alienda kileleni mwa orodha ya wasaidizi wa kufunga mabao, ambapo kona yake ilifanyika bao kwa mkwaju safi wa kichwa cha Gabriel katika dakika 27.
Ozil's corner, and it's a goal for Arsenal. Just what they needed. And who should be the man to score it but the man brought into the defence by Arsene Wenger, Gabriel, with his first goal for the club.
Ozil alizidi kuwatesa mabeki na tikitaka maridadi kati yake na Giroud ilizaa bao la pili lililotiwa kimiani na Mjerumani huyo.
With Olivier Giroud, brilliant, quite brilliant. Bournemouth carved apart.
Ligi hiyo imefikia katikati huku Arsenal ikiwa kileleni, lakini watasubiri mechi ya mwisho ya raundi ya 19 kati ya Leicester City na Manchester City kutambua ni nani atamiliki ligi hiyo kabla ya msimu wa uhamisho.
Inside of the club, the players are willing to fight for every meter. The manager is willing to fight. The members of staff are willing to fight. And the board is very confident in the staff and their manager.
Huo ni msimamo wa Van Gaal akikiri habanduki ng'oo licha ya sare tasa dhidi ya mabingwa msimu uliopita Chelsea.
And it came away in such a fashion that it...
Van Gaal amesifia ukakamavu ulioshuhudiwa katika kikosi chake
Oh, again.
ambacho kilimiliki mechi hiyo na kupata nafasi kadhaa, ila kama si umahiri wa mlinda lango Thibaut Courtois na mhimili wa goli,
Oh, well, it looked a certain goal, and Courtois.
basi Chelsea ingedhalilishwa zaidi. Katika matokeo mengine,
Shaqiri,
Stoke City waliendeleza umahiri wao baada ya kuishinda Manchester United Jumamosi iliyopita kwa ushindi wa mabao 4-3 dhidi ya Everton uwanjani Goodison Park,
Xherdan Shaqiri.
huku West Ham ikidunisha Southampton mabao 2-1.
Good ball there by Valencia. Antonio! Did it cross the line? It's in now! Andy Carroll! West Ham have turned the game around!
Nayo Tottenham ikashinda Watford mabao 2-1 kuruka hadi nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi hiyo.
Heurelho Gomes back in again to Son, and it's in! And Spurs
Mechi ya raundi ya 20 zitachezwa wikendi ijayo kabla ya msimu wa uhamisho wa Januari kufunguliwa.
conceding at the other end.
Sasa unafuata utabiri wa hali ya hewa. Kwa taarifa zaidi, mtazamaji, jiunge nasi saa 12 jioni kwenye taarifa zetu za Magharibi na baadaye saa 2 usiku kwenye toleo letu la jioni. Hata hivyo, kwa sasa nikibanduka na kuacha na makala ya ana kwa ana kama ilivyokujia leo asubuhi.